Hali gani mtazamaji wa Kidanistars, karibu tuendelee kujuza mengi ya kimichezo ambayo yanatufikia hapa mezani kwetu, tukiwa tupo ndani ya dirisha la dogo la usajili, na unaambiwa bwana Yanga yashusha makipa hatari. Ni nani na nani hao ambao tayari wameshashushwa ndani ya kikosi cha Young Africans na kinachosubiriwa ni kuweza wao kutambulishwa? Ngoja nikujuze, imefahamika kuwa kipa namba 1 wa Ruvu Shooting Mohamed Makaka na wa Mtibwa Sugar Abdalla Mshery wapo jijini. Imepanga kusajili makipa hao wenye uwezo na uzoefu wa kucheza ligi kuu bara watakaochukua nafasi ya Djigui Diarra na Ramazani Kabwili aliyepewa barua ya kuachwa katika msimu huu. Diarra anatajwa kujiunga na timu ya taifa ya Mali itakayoshiriki kombe la mataifa ya Afrika Januari mwakani, hivyo ataikosa michezo baadhi ya ligi na mashindano mengine. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Jumatano, Makaka yeye atajiunga na Yanga kwa lengo la kuchukua nafasi ya Diarra, wakati Mshery akimisi Kabwili. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa hoteli hiyo aliyofikia Mshery na Makaka ndiyo huitumia mabosi wa Yanga kufichia wachezaji wao kabla ya kuwasajili, ambayo ipo karibu na ofisi za kampuni ya GSM ambao ndio wadhamini wa timu hiyo. Aliongeza kuwa upo uwezekano mkubwa wa Yanga kuachana na kipa wake namba 2 Eric Johora ambaye inaelezwa kocha Nabi hakikubali kiwango cha kipa huyo. Alinukuliwa akisema dili la usajili wa Mshery limekamilika kwa 100% na leo ambao ni siku ya jana alitarajiwa kusaini mkataba wa miaka 2 baada ya kufikia mwafaka mzuri na viongozi wa Yanga. Mshery atasaini Yanga kuchukua nafasi ya Kabwili kama kipa kijana, na Makaka yeye anachukua nafasi ya Diarra ambaye na yeye atasaini siku 2 hivi mkataba wa miaka 2. Makaka huenda akasaini mkataba wa mwaka mmoja au 6 kutokana na umri wake kuwa mkubwa licha ya kiwango chake kikubwa na uzoefu aliokuwa nao katika timu. Akizungumzia usajili, mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mazingisa aliweza kunukuliwa akisema hivi: tunajivunia wachezaji waliokuwepo Yanga, tunafahamu dirisha dogo la usajili limefunguliwa, hivyo tutaangalia ripoti ya kocha ameingiza nini au ameagiza nini kabla ya kuwasajili wachezaji hao waliopendekezwa.